Asante sana.
Na hapa tunaye Gen Z. Huyu ni Gen Z, lakini sasa Gen Z huyu ni wa mfano, Joramu Nkumbi ambaye ni mkurugenzi wa African Youth Leadership Forum. Karibu sana katika Mizani.
Naam. Asante sana.
Hii ni kama mara ngapi hivi unashiriki Mizani sasa?
Labda mara ya nne hivi mtawalia. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu jalia, ni kwa makadara yake, ni kwa nguvu zake ndio ameturuzuku hidaya ya uzima, yani zawadi ya uzima.
Karibu sana.
Na kwa mantiki hiyo basi ni tajamala, yani upendeleo, na pia ni saada na sudi, yani bahati kubwa sana kuwepo hapa katika kipindi hiki cha Mizani na kuzungumzia mambo yenyewe ya Afrika na Uafrika, mambo ya Pan Africanism au uanamajumui.
Na ningeshangaa sana usingeanza kutuambia hayo uliyosema hivi sasa.
Ndio. Ehe. Ndio.
Afrika, Umoja wa Afrika ambao sasa hivi tunauita Umoja wa Afrika AU ulianzia mwaka 1963 ukiwa ni wanasema muungano wa Umoja wa Afrika OAU.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mimi leo hii nataka nisikie zaidi kwa kijana huyu. Hebu tupe msuli kwanza kwa kifupi, japo kwa muktasari, najua wewe ni mzungumzaji mzuri, ilipoanzia AU.
Sawa. Ndio. Ndio. Vizuri, ilikuwa ni mwaka 1963 kama ulivyotangulia kusema, tarehe 25 ya mwezi wa 5. Kwa hiyo wazee wetu walikutanika Addis Ababa, na mkutano ule uliandaliwa na Emperor Haile Selassie. Na walipokutana, walikutana takriban viongozi wa Afrika 33, na baadhi yao nchi zao zilikuwa tayari zimekwisha kupata uhuru mwaka 1963, na nchi zingine zilikuwa bado hazijapata uhuru kutoka kwa mkoloni.
Kwa nini nimekupa wewe nafasi Joram?
Na ndio,
Hebu tuambie wakati huo ambapo sasa hivi unasema wazee wetu, lakini kipindi hicho walikuwa vijana.
ndio, ndio, ndio.
Hebu tuambie umri wa hao viongozi ulikuwa ni
Wengi walikuwa katika miaka ya 30 na wengi walikuwa wanatoka masomoni kule, wengine walikwenda Marekani, wengine walikwenda Ulaya, Uingereza, wengine walikuwa kule Portugal. Kwa hivyo naweza kusema hawa walikuwa ni kama manabii. Na walipo, unajua hata mikutano ya kwanza ya wana majumui haikuanza hapa barani Afrika, ilianza kule London, wanaita Manchester, na mingine ilifanyika kule Marekani tangu karne ya 19, mwaka 1900 mikutano tayari ilikuwa imeshaanza ya kiwana majumui. Wale wa Afrika ambao walikuwa wanatoka Trinidad and Tobago, wale walianza kukutana kule. Wakaja watu wanaitwa kina W.E.B. Du Bois, wale walianza kuwakutanisha Waafrika ambao walikuwa wanaonekana wana moyo wa kuzisaidia nchi zao. Kwa hiyo wakina Jomo Kenyatta, wakina Nyerere na wakina Kwame Nkrumah tayari walishaanza kukutana kule London, na mkutano ule ulikuwa umeandaliwa na W.E. Du Bois. Kwa hiyo walipopata ile wanaita pashawa la moyo, kuelezwa na wale wengine wa Marekani weusi, munaweza kujiongoza ninyi wa Afrika, tunaweza sisi watu weusi wa Afrika tuwe tuna serikali yetu. Na hata W.E. Du Bois tayari alikwisha kuhamasishwa na watu kama wakina Marcus Garvey. Marcus Garvey alikuwa na falsafa yake inaitwa Garveyism, ambaye alikuwa anawakutanisha wa Marekani weusi na anawaambia, kwanza alianza kuuliza swali, where is the black man government? Yaani iko wapi serikali ya mtu mweusi na iko wapi nchi ya mtu mweusi? Kwa hiyo Marcus Garvey alipotafuta asiione, kwa sababu Marekani walikuwa wanabaguliwa, Uingereza wanabaguliwa, Ufaransa wanabaguliwa. Sasa anajiuliza iko wapi serikali ya mtu mweusi? Sasa Marcus Garvey akaanzisha huu inaitwa movement, harakati ya kusema tunataka Waafrika wote tuwarudishe, tuende nchini kwetu au katika bara la Afrika. Kwa hiyo yeye walikuwa wanajua kabisa Afrika ndio kwetu. Marcus Garvey anatoka Jamaica. Kwa hivyo tayari kulikuwa kuna huo mvuvumko, kulikuwa kuna hiyo roho. Sasa hao wakina Kwame Nkrumah, wakina Haile Selassie, wakina Jomo Kenyatta, wakina Nyerere ndio sasa wakutane Afrika kwanza ilikuwa mkutano mwaka 1958 ulifanyika Accra, Ghana.
Ambao aliuitisha ule mkutano ni Kwame Nkrumah, unaitwa All African Peoples Conference mwaka 1958. Sasa katika ule mkutano ndio kukazaliwa sasa hamu ya kusema tukutane tena. Kwa hiyo miaka 5 baadaye ndio wanakutana Addis Ababa.
Ari ilikuwa kubwa, historia ni ndefu, tunaweza tukamaliza kipindi kizima hapa kwa historia hiyo tu.
Ndio, ndio.
Lakini mpaka sasa Afrika au tuseme umoja wa nchi za Afrika, kuna nchi 55 wanachama.
Ndio, ndio, ndio,
Lengo ambalo bado hujalitaja, lengo waliloanza nalo vijana wa enzi zile ambao ni wazee wetu sasa, ambao umetangulia mbele ya haki wengi wao, lengo limetimia
ndio. Ndio, ndio. Lengo halijatimia. Nitaanza na lile la kwanza. Kwame Nkrumah walipokutana 1958 alisema tusiondoke hapa isipokuwa tuna serikali moja, na yeye alisema tutengeneze serikali moja inaitwa United States of Africa. Kama unavyoona Marekani, tupate nchi moja ambayo inaitwa Muungano wa Nchi za Kiafrika. Kwa hivyo walipokutana hiyo 63, bahati mbaya sana yalitokea makundi mawili ambayo kulikuwa kuna kitu kinaitwa Monrovia Group na Casablanca Group. Kuna wale walikuwa wanasema tuungane sasa hivi hapa, tusiondoke kabla ya kuwa na fedha moja, serikali moja, jeshi moja, fedha moja, tusiondoke mpaka tuwe tuna hiyo. Sasa wale ni Casablanca Group. Alafu kukawa kuna wengine wakasema tusiungane kwa mara moja, tuungane block by block tu, kama ni East Africa kwanza, kama ni West Africa kwanza, kama ni Sub-Saharan Africa kwanza, mambo ya alafu ndo baadaye tuunganishe hivi vipande. Hao wanaitwa the Monrovia Group. Sasa wale ndio walitawala, walishinda katika ule mkutano. Ndio maana katika mambo ya wanamajumui na kuungana kwa bara la Afrika, Kwame Nkrumah anafikiriwa zaidi kwa sababu yeye alisema tuungane sasa, tusipoungana sasa huko baadaye kutatokea kitu kinaitwa ukoloni mamboleo. Kwa hivyo
ambao ndio tunaushuhudia sasa hivi.
ndio
Wewe unasema lengo halijatimia. Hawa nao sasa hivi wanazungumza vitu gani?
ya Ubuntu hasa ndio Ubuntu hasa ni naweza sema ni falsafa ambayo ilizaliwa Afrika ya Kusini.
Kwa kifupi sana.
Inamaanisha kwamba I am because we are, yani niko hivi nilivyo kwa sababu tulivyo. Maana kwamba inachukua kijiji kumlea mtoto, mtu anafanikiwa katika jamii, si mtu tu peke yake. Kwa hiyo Ubuntu unahamasisha kwamba ikiwa wewe utafanikiwa na jirani yako afanikiwe, ni katika umoja wetu. I am because we are, jinsi nilivyo ni kwa sababu yako vile vile
Kwa hiyo baba wa taifa aliposema kwamba sawa, Tanzania inaweza kuwa huru, lakini lazima nchi nyingine nazo ziwe huru, akapambana mpaka likatokea hilo.
kabisa. Na utaona kwamba kwa watu ambao wafahamu, baada ya kuundwa OAU mwaka 1963 Mwalimu Nyerere alifanyika kuwa mwenyekiti wa ile kamati ya ukombozi wa bara la Afrika, yani Africa Liberation Committee, na makao yake makuu yakawa Dar es Salaam, na watu kama wakina Hashim Mbita wamesaidia sana. Sisi tulitoa mpaka fedha kusaidia hizi nchi zingine kujipatia uhuru kutoka wakoloni, na Dar es Salaam ilikuwa ni kama sehemu ya hija ya kisiasa. Wanamajumui kutoka kila kona ya bara la Afrika walimiminika Dar es Salaam, na vyama vya kisiasa kama ANC, kama PAC, kama Frelimo, kama SWAPO na vingine kadhalika vilipatiwa provincial headquarters, makao yake makuu ya muda katika jiji la Dar es Salaam. Na kama hiyo haitoshi, ANC ilikopo inashindwa kupata sauti nzuri Afrika ya Kusini wakati wako hapa Tanzania. Kwa hiyo Radio Tanzania RTD wakati ule ilianzisha masafa maalum ya kutuma mawimbi Afrika ya Kusini kuwaambia kwamba Umkhonto we Sizwe, kwamba mkuki wa taifa lile jeshi, jamani, tunaendeleza harakati. Maeneo kama Dakawa, maeneo kama Mazimbu, maeneo kama Songea, kule Ruvuma na mengine kadhalika, walikuwa wanakaa maaskari au wanajeshi wa ANC wanapatiwa mafunzo. Watu kama wakina Samora Machel ametoka nchini kwao, walikuwa ni nesi tu kutibu magonjwa, lakini
Swali ni kwamba Swali ni kwamba katika miaka hii ya karibu Afrika umeshikiliwa na hao waliowatawala.
Labda pia nianze kwa kuzungumza, tunapozungumzia Afrika kwa mapenzi makubwa, si tu kwamba Afrika haikuwahi kufanya mambo makubwa. Kulikuwa kuna watu wanaitwa Dogon, the Dogon people. Wale waliweza kutoa utabiri wa kwamba kuna nyota kubwa inayoonekana kule angani. Hata kabla ya NASA hawajafanya hivyo, wale wa Marekani walikuwa na sayansi ya juu sana kupata kubaini yale mambo. Hebu tuangalie kitu kama mapiramid. Mpaka leo wataalamu wa ujenzi walioendelea Amerikani, Ulaya, wakienda kutazama yale majengo ya Misri, wanastaajabia yalijengwa kwa namna gani. Wanapata kusema huu ni muujiza wa duniani. Hawaelewi kwa sababu wakijaribu kupima vipimo vyake na yalivyojengwa na mpaka sasa yameendelea kuhimili na bado yanaonekana vizuri. Hayo ni maajabu ya watu wa Afrika. Mimi nilipata kwenda katika jengo la Marekani linaitwa Capitol Hill. Ukilitazama lile jengo kwa juu, wamekopa ule ujuzi wa the pyramid. Hata ukiangalia katika US dollar utaona pale kuna kapembe tatu cha juu, wametoa ile katika mapiramidi yaliyojengwa Sudan na yaliyojengwa Misri na yalitengenezwa na Waafrika. Kulikuwa kuna chuo kikuu Afrika kinaitwa Alexandria. Watu kutoka Ugiriki, wakina Plato, wakina Aristotle na wengine kadhalika, wataalamu wana falsafa walitoka kule wakafunganya safari kuja Afrika kupata elimu. Ukizungumzia mambo ya namba, mahisabati, namba zimebuniwa kutoka Afrika. Kwa hivyo tunaweza kusema kwa kujiamini kabisa, si kana kwamba Afrika hakuna mambo mazuri ambayo yalikuwepo, lakini tuna namna ambavyo pia tunaendelea kubamizwa, tujione kwamba hatukuwahi kufanya mambo makubwa. Nitakupa mfano wa kitu walichokitengeneza kina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, East African Community ya kwanza. Ile ilikuwa ina nguvu kuliko hata European Union. Unasema Joram, nazungumza kitu gani? Tulikuwa tuna fedha moja Afrika Mashariki hapa, kuungana kwetu. Tulikuwa tuna chuo kikuu kimoja cha Afrika Mashariki. Tulikuwa tuna shirika la ndege moja Afrika Mashariki. Tulikuwa tuna mambo ya mawasiliano, shirika moja la reli. Kwa hivyo mtu angeweza kutoka Kenya akaja kufanya kazi Tanzania, akaenda Uganda, na ilikuwa vyuo vimetengwa, hiki ni cha sharia, hiki ni cha mambo ya engineering, hiki ni mambo cha elimu. Ndio akina Mwalimu Nyerere kwenda kusoma Kampala. Kwa tuliweza kuungana kwa kiasi hiko. Tulikuwa tuna muungano wa Senegambia, Senegal na Gambia. Tulikuwa tuna muungano wa Mali na Ghana. Tulikuwa tuna muungano wa Ethiopia na Eritrea.
Tulikuwa au tuseme Afrika ilikuwa
Tulikuwa sasa hapa Afrika nataka kuonesha kwamba tulikuwa tunavyo hivyo.
nini kimevurugika hapa?
Sasa ndo tunakuja mambo ya ukoloni mambo leo. Hatuwezi kukwepa jambo hilo, kwa sababu ilipoanza miaka 1963 pale ndio wakaanza kutokea vitu vinaitwa coup d'etats. Coup d'etat, viongozi wa Kiafrika walioonekana wanapeleka bara la Afrika katika mustakabali, katika kesho iliyo bora, wakaanza kuuawa mmoja baada ya mwingine. Kwanza Kwame Nkrumah mwenyewe aliandika kitabu ambacho kilikuwa kinafichua maovu ya wale wenzetu, wakamla kichwa Kwame Nkrumah, wakamuondoa Sylvanus Olympio, wakawaondoa watu wakina Thomas Sankara, watu wote ambao walikuwa wanaonekana wanakwenda katika huo muktadha. Na Mwalimu aliponea chupuchupu katika mwaka 1964, ile inaitwa mutiny, ndio kufanya tu kuomba msaada wa Auni Muawana aokolewe. Kwa hivyo hatuwezi kukataa hilo. Afrika, vijana wake wenye akili wamekuwa wakiwindwa kwa miaka na mikaka. Marekani wana kitu kinaitwa Genius Visa. Utawezaje kuendelea kama bara wakati vijana wako wenye akili wanawindwa? Wanapewa kama ni scholarship, wakienda kusoma kule Ulaya, wakienda kusoma Amerikani, hawarudi kuendeleza bara lao. Kwa hiyo unajiuliza, wale wanaoongoza mitihani darasani,
Na cha kushangaza wanaona kama fahari kubaki kule.
matio wanakwenda wapi wale watu wanaoongoza darasani?
Wanapata scholarship, wanakwenda Marekani, wanakwenda London, na kule wakienda wanaingia katika mifumo hata ujui wamefanya nini mambo yale. Kwa hivyo tunatakiwa tutazame mambo hayo kwa kina, kwamba tuseme sasa kama ni Waafrika, Mwalimu alikuwa anasema let us use whatever we have to the maximum. Tunasema mambo ya self reliance. Waafrika sisi tumeingiwa na mdudu, tunajitazama tu, kama ni Tanzania Tanzania tu, kama ni Kenya ni Kenya tu, kama ni Uganda Uganda tu. Tunadhani kwamba tunaweza kuendelea na kupiga hatua kubwa tukiwa vijinchi vidogo vidogo. Mwalimu Nyerere anasema wale wakubwa wanaungana, wakubwa wanaungana kumkabili mnyonge. Watu wana ma G5, wana ma G7, wana ma G20. Ninyi wa Afrika wenzangu na mie ndio kwanza tumeona maneno kurushiana hapa juzi juzi. Unakaa unasikiliza unasema kweli iko wapi Pan Africanism? Wanamajumui wetu uko wapi? Tunaanza kunangana kama na kwamba tumekwisha kufika. Afrika ikiwa ni nchi moja ndio tunaweza kuenda katika uwanja wa bondia wa kimataifa, na tunaweza tukasema sasa tunaweza tukupigana kama bara na sio kama kanchi kamoja kamoja, Angalia kwa mfano, nitoe mfano huo mmoja, nitoe mfano mmoja.
Kama bara na sio kama nchi moja moja. Joram, nitakupa nafasi.
Nchi kama, angalia kama nchi kama China. China peke yake inazalisha mainjinia milioni 1.4. Afrika bara lote tunazalisha mainjinia 30,000 kwa mwaka. Sasa mtu anazalisha mainjinia tunalingana namba zetu, wa China 1.4 billion people, wa Afrika almost 1.4 billion people. Mwenzetu huyu Mchina tumeanza naye juzi juzi tu anazalisha mainjinia milioni 1,400,000. Sisi tunachezea 30,000, 50,000. Sisi tunazalisha watu wa kuzungumza, si watu wa kutengeneza. Leo Mchina amejenga kitu kinaitwa Silk Road, anatengeneza, anaunganisha kutoka kwao mpaka huku leo hii. Sasa Mwafrika ataendelea lini huyu? Anazalisha wataalamu, madaktari wachache. Unajua hata Kinjekitile Ngwale alishindwa vita na Mjerumani, si kwa sababu alikuwa hana nia. Nia alikuwa nayo, anawaambia watu maji maji, tabakero tabakero, risasi geuke maji. Alikuwa na nia, alikuwa na chukio koloni. Lakini kitu kimoja Kinjekitile Ngwale hakuwa nacho, hakuwa na teknolojia, hakuwa na science. Sasa tunarudia kosa hilo hilo. Wewe unaniuliza sisi tunaweza tukaendelea namna gani?
Salome,
Utaendelea namna gani teknolojia hauna? Lazima tuchukue teknolojia kwa nguvu ndio tuweze kujikwamua kutoka katika hili tope.
wakati inarudishwa nyuma. Salome, uchumi na Afrika
Mimi naona mwanga. Mimi naona mwanga mkubwa tu, na Tanzania tumeonyesha mfano. Nitatoa mifano michache.
kujenga misingi ya kujitegemea inabidi ijizatiti katika kuboresha sera zake za viwanda, kilimo, siasa, uwekezaji, maendeleo ya kiteknolojia kama alivyosema Salome, lakini na miundombinu. Unasemaje kuhusu hili?
Kwa kweli bara la Afrika kwenye mipango na sera na matamanio ya wapi tunataka kwenda, sisi si maskini hata kidogo. Amezungumzia mwanzoni kwamba Agenda 2063. Unaweza kujiuliza kwa nini inaitwa Agenda 2063? Ni kwa maana kwamba wamechukua miaka 100 tangu wazee wetu walipokutana mwaka 1963. Sasa ukijumlisha miaka 100 ndio unapata 2063. Katika Agenda 2063, the African we want, the Africa we want, mimi nimepata kuisoma hii. Ina kitu inaitwa the seven aspirations, matamanio saba ya wazee wetu ambavyo waliona Afrika itakavyokuja kuwa miaka 100 ijayo. Walikuwa wanazungumza mambo haya. Huko baadaye tutakuwa tuna miundombinu ambayo itaunganisha kila jiji la bara la Afrika. Maana kwamba unaweza kuwa na treni inayotoka Dar es Salaam inaingia kama ni mji mkuu Harare, inatoka inaenda Maputo, inaenda Johannesburg. Yani wanasema ni fast, yani ni treni iendayo kasi kutoka jiji moja mpaka jiji jingine. Wanasema kutakuwa kuna zile kebo hizi zinaitwa broadband ambazo ziko katika bahari ambazo zitaleta Internet ambayo itakuwa inapatikana katika bara la Afrika kwa kasi ya ajabu. Walikuwa wanasema ifikapo 2020 mambo ya vita yatakuwa yamekwisha kabisa, hakutakuwa kuna umwagaji damu katika bara la Afrika. Tena wanaenda mbali kusema tutabadili jangwa la Sahara litakuwa ni uoto kama ilivyo Congo Basin, tutapanda miti itakuwa ni green. Utakumbuka mwaka 1958 walipokutana wa Afrika, inaitwa All African People Conference, Wafaransa walitumia jangwa la Sahara kujaribia mabomu yake pale. Kwa hiyo Waafrika wakasema huyu Mfaransa akatoka kote anatupa mabomu katika jangwa la Sahara, sisi baadaye tutageuza ile jangwa la Sahara liwe uoto, sehemu ya kupendeza. Anazungumzia mambo ya Inga Dam, Congo Basin na Congo River kwamba itakuwa ni kitovu ambacho kitazalisha umeme wa kusambaza bara lote la Afrika. Sasa mipango ilikuwepo, maono yalikuwepo, walikuwa wanaona beyond their horizon, yani mbali sana miaka ya baadaye. Lakini sasa, kwa hiyo changamoto sasa hapa changamoto sio maono, changamoto sio sera, changamoto hapa ni utekelezaji. Sisi kuna watu sitaki kusema hiyo nchi ya wazungu, wametoka kule uzunguni, wamekuja nchi fulani hapa Afrika, wamechukua zile sera zao, wameenda kwao, wamezitekeleza na zimefanikiwa. Yaani Mwafrika ukimwambia waza baba ama waza mama, tuandikie proposal, tuandikie. Unajua kuna ile wana miradi competition, kuna mashindano, wazungu wale wanasema andikeni proposal mpate zile funds. Watu ndo wanatumia ile brain. Ni mnakaa mnaandika, maprofesa wetu, madaktari watakaa, wataumiza kichwa, watakuandikia huo mradi, afu wanatuma wapate mapesa. Wenzetu wanachukua ile, wanakwenda kuendeleza nchi za kwao, na hata tafiti. Sisi unapewa pesa kidogo, unaingizwa chuo kikuu, unapata PhD, lakini unawafanyia tafiti wa Belgiji, unawafanyia tafiti. Kwa hiyo tumekuwa tunachangia kuendelea kwa nchi zingine bila sisi kujua. Kwa hiyo tunachokihitaji nini? Utekelezaji. Tunaweza tukajifunga mkanda tukasema sisi tuna mambo mengi sana ambayo hatuyafikishi mwisho. Nikwambie, katika kilimo tumeanza kusema kilimo, mapinduzi yake, kilimo cha kufa na kupona, kilimo kwanza, kilimo ndio uti wa mgongo, kilimo nini ile agrarian.
Uti wa mgongo.
Wenzetu wa China wamefanya agrarian revolution, wamemaliza. Sisi tumezungumza kilimo na kwambia sera, ukizisoma sera za kilimo tangu kipindi cha Mwalimu Nyerere unasema hapa tunatoka kabisa.
Tumekwama wapi?
Yaani hakuna, ndo nasema utekelezaji wa hiyo tunayoandika.
Sawa, Joram, umesema utekelezaji. Nini kinakwamisha utekelezaji?
Sasa katika
Kama wewe ndio mwenye maono, kama wewe ndio unaandika, kama wewe ndio unaona kabisa kwamba hiki kinaweza kukafanyika na kikafanikiwa, kwa nini usitekeleze ukafika mwisho?
ndio. Sasa katika utekelezaji unahitaji njenje, unahitaji pesa ili uweze kutekeleza yale. Ingawa katika azimio la Arusha, Mwalimu anasema fedha ni silaha ya mwenye nguvu. Hamwezi kwenda katika mapambano mnataka kutumia silaha ya mwenye nguvu ambayo ni fedha. Kwa tukisema kwamba hatuendelee kwa sababu hatuna fedha, pia na sisi wenyewe hatuko sawa sawa. Kwa hiyo lazima tujifunge mkanda kwa kadiri itakavyowezekana. Kuna nchi ambazo za mfano ni ndogo, lakini za mfano, Singapore. Singapore walijifunga mkanda wakasema liwalo na liwe, ima faima, lazima tujikwamue hapa. Tena yule Lee Kuan Yew anawaambia wananchi wake, wazee, tutakwenda kuwa na wakati mgumu hapa. Kwa hiyo tujifunge mkanda, ndio kufanya kazi usiku na mchana. Wakajitahidi kwa kadiri walivyoweza, na wao walikuwa na matatizo ya lugha. Hakukuwa na lugha iliyokuwa inawaunganisha pamoja watu wa Singapore. Ndio akasema kwa sisi, kwa hali ilivyo sasa hivi, wengine wanaongea Kichina, wengine wanaongea Kimalei, wengine tutatumia Kiingereza. Sasa sisi tayari tunayo lugha ambayo inatuunganisha, tunayo hiyo. Sasa kutokea pale ni kujifunga mkanda, kuseme wazee, mwalimu anasema kazi ni uhai na mwisho wa kazi ni mauti. Unaona? Kwa hiyo akasema ukiwa hai ni kufanya kazi, ukikoma kufanya kazi ni mauti. Yaani mtu anapokufa ni sana kusema mwili wake umeacha kufanya kazi. Sasa sisi tumejizatiti namna gani katika kufanya hiyo kazi? Kwa kazi sasa Watu wachache wanafanya shughuli, wengi hawafanyi.
Swali zuri.
Kwa hiyo wale wachache wanaofanya shughuli wananyonywa na wale ambao hawafanyi hiyo shughuli. Unaona?
Na ndio umekuwa utamaduni.
Kwa utamaduni.
Hebu twende kwenye vijana sasa.
Ndio.
Manake vijana wa enzi hizo kina hayati Mwalimu Nyerere na wengine walifanya kwa nafasi yao.
Ndio.
Sasa nyinyi ni vijana hapa katikati kidogo mmeona.
Ndio. Tumetengana na wazee wetu.
Hapa katikati kidogo kumekuwa kuna myumbo mkubwa sana. Nyinyi vijana wa sasa hivi kina Joram na wenzake, mnafanya nini au mnaangaliaje Afrika? Mnatamani Afrika ya namna gani, na nyinyi wenyewe mnatakiwa kufanya nini ili kufika huko?
Kwa mfano mimi ningeweza kuzungumza na kijana kama ananisikia.
Kwa sababu wewe ni mkurugenzi tena kwa Afrika.
Kama kijana ananisikia, kijana ni kwamba yule Musa ambaye walikuwa wanamsubiria awaingize katika nchi ya asali na maziwa, yule Musa hayupo. Musa ndio wao wenyewe, wajikwamue kutoka hapo waliko, wajiingize katika nchi. Kwa ule ukuta ambao ulikuwa unatutenga na maarifa, kupitia teknolojia ule ukuta umekwisha kubomolewa. Leo hii tunazungumzia akili unde au akili mnemba, AI. Unaweza ukaiuliza maswali yoyote uliokuwa nayo na ile AI inakuandikia. Kwa mfano, wewe iambie unataka kufanya biashara gani na uko nchini Tanzania, unaambia naomba mpango kazi, mimi ninataka kufanya hivi, nataka kufanya hivi, inakupa yale mawazo. Kama wewe ni kijana unanisikiliza, mimi nasema mimi ni mwanafunzi, mimi ni mfanyakazi, mimi ni mwandishi, na pia mimi nataka kufanya biashara na nataka niamke kuanzia muda huu nilale muda huu. Tafadhali wewe akili bandia ama akili unde, akili mnemba, nipe ratiba yangu ya siku. Inakuandikia ile, utashangaa, inakupa daily routine na namna utakavyofuata ili kutimiliza siku yako. Kwa hiyo kama ni kijana anadhamiria kabisa ndani ya miaka 5 ajikute ameondoka katika hilo lindi la ufukarafuke, anaweza lindi la ujinga ama kutokujua mambo fulani. Na kwa mfano vijana hapa wa Kitanzania wawe na fikra kwamba hawashindani na vijana wa Tanzania, wanashindana na vijana wa China, wanashindana na vijana wa Kimarekani, wanashindana na vijana kila kona ya dunia.
Kuna dhana kwamba AI ni mpango wa hao wa siku zote wa kulididimiza Afrika, kufanya wapumbae tu.
Ndio.
Sasa hivi unavyozungumzia AI, mtu anapewa kazi pengine na mhadhiri wake, anakwenda kwenye AI anasema niandikie hiki, inakuja inamwandikia.
Kila teknolojia inayokuja itawafaidisha watu wenye akili. Kama wewe bongo yako inachemka vizuri, wewe hakuna teknolojia itakayokuja ikuache mbali. Katika uwanja wa mapambano, ukiona adui yako ametupa silaha chini, utasema kwamba siwezi kuitumia hii silaha kwa sababu si yangu, au utaikamata na unaweza ukaitumia ile silaha kumpigia adui yako mwenyewe.
Akili hiyo ipo, hiyo akili ipo.
Kwa hiyo tunasema katika uwanja wa mapambano tunatumia silaha zetu wenyewe na tunatumia silaha za watu wengine katika kupambana.
Mna majukwaa ya aina ngapi? Au tuseme mna majukwaa ya namna na majukwaa haya ya vijana kukaa na kuzungumza haya na kuwekana sawa ili kwenda mbele. Hayo majukwaa yapo? Manake kuna wakati mliulizwa na Mheshimiwa Rais, hivi sera ya vijana vipi? Kwa sababu mlikuwa mnaonekana kama mnakwenda mbele na kurudi nyuma, mnakwenda mbele na kurudi. Nyinyi ndio wengine ndio nakopa maneno ya Mama Mongella alisema wengine tuko kwenye departure lounge.
Ni kweli.
Sasa nyinyi vijana ndio mnaachiwa nchi, mko tayari?
Ni kweli. Mimi nimepata kuipitia sera ya vijana ya mwaka 2007. Yaliyoandikwa kwa kweli ni mazuri, lakini hayatekelezeki.
Kwa nini?
Utekelezaji, yani jinsi ambavyo yaliwekwa, utekelezaji wake ni mgumu sana. Na ndio maana sasa hivi kuna sera mpya ya vijana.
Mmeshauri?
Sasa vijana wenyewe tuliketi pahala tukaangalia sasa ili haya mambo yaweze kutekelezeka. Sasa unayo sera, hauna mkakati, hauna strategy, huwezi kufanikiwa. Kwa sera ilikuwepo, lakini hamna Mpango wa kuitimiliza. Lakini sasa hivi kwa sera mpya ya vijana inayokuja inayo mkakati wa kuhakikisha kwamba hayo yaliyowazwa yanakwenda kutokea, na ni kazi kubwa walifanya rais aliyepita, Mungu amlaze mahali pema peponi, kina Benjamin Mkapa, walifikiria hivi hawa vijana wa Kitanzania tunataka waweje, wakaweka kwa kweli matamanio yao vijana wanavyotaka wawe. Kwa hivyo tukichukua maneno ya Chinua Achebe, anasema, anauliza swali, where are the young suckers that will grow when the old banana tree dies? Iko wapi miche michanga itakayochipukia baada ya migomba mizee kufariki? Lakini pia ana wasiwasi Chinua Achebe, anasema I fear for you young people because you do not know how to speak with one language. Na wahofia ninyi vijana kwa sababu hamjui kuzungumza lugha moja. Yaani mimi hapa leo Joramu hapa, kama ungesikia kesho napewa shurba, basi nitakuwa napewa shurba na vijana. Wataanza kuninanga huko kwenye mitandao, watanitukana, watanifanya hivi, watanisulubu. Ni vijana wenyewe. Kwa sisi vijana kwa vijana, kwanza hatuthaminiani inavyotakikana, na pia wakati mwingine tunasahau kwamba adui wa kijana ni kijana mwenzake na msaada wa kijana ni kijana mwenzake.
Wenyewe.
Kwa hiyo ukiangalia 75% ya wakaaji wa bara la Afrika ni vijana chini umri wa miaka 35. Kwa hivyo hatuna wazee wa kutosha. Tukipigana sisi vijana wenyewe tukidhani kwamba tuna wazee wa kutosha, ndio tumepotea kabisa. Kijana, tujifunze kusikilizana. Wazee wetu si wengi na walioko wana majukumu mengi, wako bize. Sasa sisi tujifunze kusikilizana, tusidharauliane. Mwingine anataka aone mtu amekuja na madevu hivi ndio apate kumsikiliza, wana tumbo kubwa.
Joram, iko siku mezani itakuwa inazungumzia vijana wa